Yes.
Alikuwa na ugonjwa wa moyo na Bwana akamponya, na sasa yuko hapa.
And the Lord healed her. And now she is here. Are you able to
Tell her to do what a heart failure person cannot do.
Are you able to stand?
Mwambie afanye kile ambacho mtu aliye na ugonjwa wa moyo hawezi fanya.
Salamia, salamia Bwana.
Jesus Christ.
Thank you.
We have Brenda Nasimiyu, 43 years of age.
Jesus. Tunaye Brenda Nasimiyu mwenye umri wa miaka 43, alikuwa na hemiparesis
He had hemiparesis, secondary to assault.
Secondary to assault, as a result of an assault.
baada ya kuumizwa.
So because of that, she could not control her. She had incontinence
Kwa sababu ya hiyo hangeweza kudhibiti mkojo wake, na pia alikuwa anadondokwa na mate,
and also drooling saliva. And she got healed in 2015.
na aliponywa mwaka 2015,
And she's okay until today.
na sasa yuko sawa hadi leo
Because of the blood of Jesus.
kwa sababu ya damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you. Tuharakishe.
Jesus.
Thank you.
We have Erastus Muwana, 43 years of age.
Tunaye Erastus Muhana miaka 43,
He was born in a road traffic accident in 2013
alihusika katika ajali ya barabarani 2013
that left him in using crutches.
ambayo ilimsababisha kutumia mikongojo.
But on the mightiest prophet of the Lord, he did healing through the radio.
Lakini manabii wakuu sana wa Bwana walipotangaza uponyaji kupitia redio,
He threw away the crutches and is walking until today.
aliitupa mikongojo hiyo na anatembea hadi leo.
Let us celebrate Jesus.
Wacha tumsherehekee Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ, thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Jesus.
Thank you. I know we have so many, many healed of the Lord in Bungoma.
Najua tunao waponywa wengi.
Mungu wetu ametenda makubwa. Ndio maana wakati mwingine mnatupata kwa barabara tunasema a cripple huwa tunasherehekea hawa. Na hatuna haya kusherehekea makuu ya Mungu.
Silver Owen was totally deaf.
Silver Owen alikuwa kiziwi kweli kweli
Wacha aletwe.
kwa Bungoma.
Simame tu hapa. Dolphin, simama. Wewe Mungu anakusaidia sana Dolphin.
So Silver was deaf and dumb
Silver alikuwa bubu na kiziwi kutangia kuzaliwa.
since birth. And then he was healed by the shadow of the mightiest prophet of the Lord.
Alafu
In 7.
uvuli wa manabii wakuu sana wa Bwana katika mkutano wa Menengai ya
So shut all the speakers. Shut down.
funga spika zote, sauti zote.
All volumes. Shut. Sijui kama amechukua. Amepiga makofi na amepinduka hivi, kumaanisha anasikia. Alizaliwa, tangu azaliwa hajawahi sikia mpaka last year mwezi wa Menengai, mwezi wa 12 Menengai 7. Owen is from Kimaiti.
Owen anatoka Kimaiti,
Mayanja Kibuke. He's from Mayanja Kibuke, Bumula region.
anatoka Mayanja Kibuke, maeneo ya Bumula.
Shut everything again.
Funga kila kitu tena,
Mwana anapinduka. Ameangalia, aliangalia. Unajua sasa ameona na kamera. He's still shy. He's still shy.
Bado anaibu.
Lakini huyu mtoto amefanya nini? Amesikia. Hata mmesikia huyo mumeona akipiga makofi mara mbili, mtoto akafanya nini? Akekeuka. Kuonyesha anasikia.
The deaf has heard. Mlete, mlete, mlete.
Mlete, mlete, mlete.
The deaf has heard. Power. Glory. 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 We have another deaf that heard.
Tunaye kiziwi mwingine.
Kuja. The deaf. Let us celebrate Jesus Bungoma.
Wacha tumsherehekee Yesu Bungoma.
Haya ni makubwa, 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 makubwa ambayo Mungu ametenda Bungoma. Owen. Saizi anasikia. The deaf has heard. The deaf has had power. Glory. Yahweh. He cannot walk.
Dolphin hangeweza kutembea,
And now she can walk.
lakini sasa anaweza tembea.
Yes. Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
And then with the so many conditions we can see in front of us,
Alafu pia na hali mbalimbali tunaweza ona mbele yetu
that the Lord, the God of heaven, healed each one of them in their stature.
ambazo Bwana Mungu wa mbinguni aliponya kila mmojawapo katika hali yake.
We celebrate and thank the God of the mightiest prophets
Tunasherehekea na kumshukuru Mungu wa manabii wakuu sana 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 sana.
so much.
We celebrate the Lord because of other conditions.
Tunasherehekea Bwana kwa sababu ya hali hizo nyingine, kwa sababu ya muda.
Because of time. You can imagine we cannot even finish celebrating what God has done in Bungoma.
Naweza wazia hata tuweze kumaliza kile ambacho Bwana ametenda hapa Bungoma.
Simama, simama. Simama, simama. Mchukue kama amesimama. Simama. Simama. Good. Good. Mpaka stua kadhaa kadhaa kwa sababu ya Mungu. Vigelegele kwa Yesu. Asante. Asante. Dolphin. Good, good, good.
Zingine hali nyingi nyingi,
Many conditions. Among them bleeding diseases and others.
katikati yazo ni gonjwa la kutiririka na nyingine, lakini kwa sababu ya muda,
But because of time, let us celebrate God because of them.
wacha tusherehekee Mungu kwa sababu yao.
Jesus Christ, thank you, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, for the healing. Jesus Christ, for the healing. Thank you so much.
Asanteni sana.
So I want to give Mheshimiwa time.
Kwa hivyo nataka kumpatia mheshimiwa wakati.
He says he wants to speak on behalf of the leadership of Bungoma.
Anasema nataka kuzungumza kwa niaba ya uongozi wa Bungoma.
And then we'll now celebrate.
Alafu sasa tutasherehekea.
Karibu sana.
Karibu sana.
Microphone.
Kipaza sauti.
Kwa kazi nzuri ambayo anafanya kwa mji wa Bungoma. Tumeona miujiza mingi sana ikitendeka hapa, vipofu.
Simama kwa madhabahu, simama tu pale.
Thank you.
Tunakuheshimu. Una represent MCA wetu.
Thank you, Archbishop. Tunashukuru Mungu kwa kuweza kusaidia na kufanya muujiza kwa mji wa Bungoma. Mambo ambayo tumeona mbele yetu leo, Archbishops, hiyo ni kazi ya Mungu, si mchezo.
Ni Mungu.
Tumeona vipofu ambao walizaliwa vipofu na wameona.
Yes.
Tumeona viwete ambao walizaliwa viwete na wametembea. Tumeona magonjwa hapa mbele ambayo yalitibiwa kupitia kwa mkono wa Bwana. Wale ambao wamekuwa na fibroids, cerebral palsy, wale ambao walikuwa ni tasa lakini sasa wananyonyesha.
Yes. Yes. Yes.
Kwa kazi hiyo, Archbishop, nashukuru Mungu kwa kuweza kufika kwa mji wa Bungoma na kuleta miujiza hii kwa watu wetu.
Ni nabii wa Mungu ametenda. Nabii wa Mungu Daktari Edward Owuor ndio Mungu amemtumia, ni Mungu ameinua hawa na amemtumia yeye.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikumbushe ya kwamba leo kwangu hii si mara ya kwanza kusikiza ukihubiri neno la Bwana. Mara ya kwanza tulikuwa kwa matanga ya dada yangu Joyce. Kwa matanga ya dada yangu Joyce Matanda ambaye pia ni dada ya Bishop Penina. Tukakula injili yako huko, tukashiba sana na Mheshimiwa Cornelius Mahanu. Leo hii pia nimekaa hapa na nimesikia injili very strong ambayo imesema kwamba kuna kingdom ambayo itakuwa forever na itaangusha miungu mingine yote. Tutabaki na kingdom moja peke yake ya Yesu Kristo. Hilo jambo na neno ambalo umeleta naibu askofu, nimeelimisha mimi kiroho na nimetoka hapa kama nimeshiba. Na mwisho, naibu askofu, nataka kwa niaba ya viongozi wa Bungoma wote ambao wako kwa mji wa Bungoma ni kushukuru wewe pamoja na kanisa kwa kuleta neno kupitia kwa kiwanja hiki ambayo imeweza kuponya mioyo ya watu. What you don't know, assistant, naibu askofu, ni kwamba tunajua uko na jukumu la kuhubiri neno ili utayarishe watu waende mbinguni, sivyo? Hata hivyo, kazi ingine ambayo wanasaidia viongozi ambayo hujui ni kwamba wakati unahubiri neno na kutayarisha watu kwenda mbinguni, unaleta amani na unaleta upendo, na yeye anafanya kazi ya viongozi kwa rahisi. Kwa sababu mtu ambaye amesikia neno, ambaye anataka kwenda mbinguni, ako na amani na wanaishi kwa upendo. Na kiongozi akipata watu ambao wamesikia neno, ambao wana amani na wanaenda mbinguni na wanaishi kwa upendo, si kazi yake inakuwa rahisi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kazi hiyo. Nasema kwa niaba ya viongozi wa Bungoma tunakushukuru na tunashukuru kanisa kwa kupata nafasi ya kuweza kuja kuhubiri neno la Mungu katika mji wa Bungoma. Asanteni, Mungu awabariki. Asante.
Viongozi wengine ya kwamba tunawapenda na tunawaombea ili Bwana awasaidie. Alafu pia uwaambie viongozi wengine ya kwamba Mungu ametuma nabii, na huyu nabii ananena kwa mataifa yote, Bungoma ikiwemo baadhi ya watu ambao wamekuja kunenea. Kwa hivyo naomba uwaambie nabii wa Mungu yuko, na mtu yoyote ambaye anataka kwenda kumuona anahitaji maombi ako free. Kama wanataka naambiwa awaombee, waniambie tu na mimi nitawaconnect, nitawapeleka, na nabii wa Mungu atafurahi sana kuwapokea. Namba 2, uwaambie nabii wa Mungu tukimwalika kama viongozi wa kaunti atakuja Bungoma. Kwa hiyo enda waambie viongozi wa Bungoma County ya kwamba tunaomba waalike nabii wa Mungu akuje Bungoma, na akikuja Bungoma wagonjwa wa Bungoma watapona. Namba 2, akikuja Bungoma, nchi ya Bungoma, ardhi ya Bungoma itapona. Namba 3, akikuja Bungoma, even the economic power of Bungoma will be lifted. Uchumi wa Bungoma itainuka. Maana akikuja, hoteli zote za Bungoma zitajaa, supermarket zote watu watanunua vitu, bodaboda wa Bungoma watapata kazi ya kusafirisha matatu nini. Enda waambie viongozi wa Bungoma, please waalike nabii, na kama wanataka jinsi ya kumwalika, mimi niko tayari kwenda kuambia jinsi wanamwalika. Ni kualika tu barua, ni kualika tu email na nabii atakuja. Hakuna cost, hakuna cost, free of charge. Hii miujiza yote umeona, enda uambie hakuna mwenye amelipa chochote ndiye akaombewa, ndiye akaponywa. Free of charge. Maombi ni bure, uponyaji ni bure, hata hili neno ni bure. Yes, alafu hii injili sisi tunahubiri bure. Ndio maana hata tukienda crusade Chebukwe ama wapi, hatuitishi sendi, hatuitishi sadaka.
Hakuna mbegu.
Maana tumepewa injili bure, tunataka tunahubiri bure, uponyaji bure, maombi bure, bure.
Bure. Bure. Bure.
Sisi hatuitishi nini? Sadaka. Kwa hivyo enda waambie please, sisi tunataka nabii akuje. Na kuna uwanja Sang'alo. Sang'alo ni uwanja kubwa sana sana sana. National Polytechnic, hiyo uwanja Sang'alo ni kubwa, nimeambiwa it is over 150 acres. Hiyo uwanja inaweza host mkutano wa nabii wa Mungu, maana hawezi toshea Kamili Stadium. Watu huwa ni wengi, ni millions. And it will bring, na hata itainua Bungoma kwa map ya ulimwengu. Enda uambie na uambie niko tayari. Na hata mimi nikikuja kwa ofisi ni tayari na ni free. Hatuombangi sadaka, hatuombangi kitu kidogo kutoka kwa viongozi. In fact tunaenda tunawaombea kwa ofisi na wanabarikiwa. Na tumefurahi sana sana kukuwa na wewe kwa ibada ya leo. Peleka salamu zetu na upendo wetu kwa viongozi wote wa Bungoma, na uambie nabii wa Mungu anawapenda sana. Amen. Thank you so much. Yes. Yes. Makofi kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Sasa salimia mwenzako, mwambie tunataka kusherehekea. Alafu sasa nataka sasa tukuje na tuangalie, tusonge huko, kila mtu tuende huko karibu na huko, kila mtu tuende huko, wote wote